Juzi ulimtolea wapi? Eh?
Kawaida mwanangu.
Kwanza mtoto mkali kinoma, nikana jiuliza mwanangu mtoto kamtolea wapi? Kwanza mtoto ana shape. Unajua kwanza nilipomwangalia juu mpaka chini, mtoto alinimaliza kabisa.
Sasa mambo ya kawaida hayo mwanangu.
Alisema mwanangu naye hatari. Alisema wewe ndugu yangu tu nikashindwa kumapproach yule mtoto. Yaani yule mtoto yule ni hatari mwanangu. Yaani kwanza Mission Town. Unajua ni ni don toka kitambo. Unajua nini sasa mwanangu? Kuna kitu kimoja kinanisumbua sana katika akili yangu. Wewe acha. Unamjua yule demu Glory yule? Yule pale mimi nampenda kinoma.
Sasa unampenda si umwambie?
Hicho sasa ndo kipengele. Kinachonishinda, nashindwa kumwambia, namuogopa sana pale demu.
We matatizo hayo mwanangu.
Hapana mwanangu, kivi na hapo ndo kipengele, mimi demu namkubali. Unajua?
Hilo tatizo mwanangu. Mtu unampenda mwambie tu. Mbona hize?
Mwanangu namuogopa yule demu. Yaani kikubwa hisia, ndio maana namuogopa yule pale demu. Nampenda ila namuogopa.
Ushazoea kutafuniwa.
Yule pale demu ananimaliza kinoma yani. Sikufichi sasa. Naomba kitu hiki kimoja. Unajua nitafanya juu chini. Mimi pale demu mwanangu namtaka.
Kwa mimi nikusaidie nini hapa?
Hilo ndo swali zuri kwa nalisubiri kutoka kwako. Yaani hilo tu ndo swali zuri kwa nalisubiri kwako.
Au sio?
Unajua nini pale Glory mimi namtaka.
Wewe unamwongelea Glory unayemjua mimi, si ndio?
Yeah, huyo Glory yule mosi mosi fulani hivi amazing.
Basi hiyo kazi niachie mimi. Mchongo umeisha huo. Lakini si unajua mambo ya? Mimi siendagi kinyonge mwanangu.
Kuhusu noti? Ona wewe acha kunidharau, ona mjengo kama wewe nishindwe ku
Mimi najua, ndio maana nakukumbusha ndugu yangu, mimi sina kukubali kwenye mambo hayo.
hizo. Uhakika mimi tena yule lazima.
Lakini muda mwingine inabidi na wewe ujifunze mwanangu, vitu vidogo vidogo hivyo mbona unashindwa nini? Mbona mtoto mlaini tu?
Sema hapo ndo kipengele.
Ize, yani ngoja nikwambie kikubwa, jiamini. Yaani manzi yote unapomfuata cha kwanza ni kujiamini.
Yaani mimi hapa ndugu yangu tu.
Alafu soga kibao, umependeza, umeshaini, unaogopa nini? Hela unayo.
Yaani hapa siku zote najua mapenzi pesa. Ukiwa na hela demu mwenyewe anakufuata. Mangofu nashangaa Glory anifuati.
Sasa sawa, hawezi kuja mwenyewe bila wewe kumapproach mzee.
Kweli kipengele.
Hela unaitumia baada ya kumapproach kwanza mwanangu. Au sio?
Uhakika. Ila
Kwa hiyo tunafanya nini leo?
hapa tutoke basi.
Wapi?
Tunaingia supermarket hapa kuna mazingira tukalala.
Mimi sielewi lakini. Glory, mimi sitaki kuongea sana, sitaki kuzunguka sana. I hope wewe ni mtu mzima Glory. Mpaka nakuleta hapa najua ushahisi nini nataka kusema.
Hapana, sijui.
Glory, mwacha utani.
Kweli.
Glory, unajua mapenzi tuliumbiwa binadamu. Mapenzi yaliumbwa ili tupendane. I hope you know. Glory, hakuna kitu kibaya kama kuficha maradhi. Unajua nini huwa kinatokea? Kifo huwa kinaumbua. Kwambie kitu Glory,
Niambie.
nakupenda sana Glory.
Mimi.
Wewe Glory,
Jamani. Mungu wangu. Sure.
kweli kabisa.
Sawa.
Sawa, umekubali? Nimefurahi sana.
Unajua nini? Mimi nilikuwa nakupenda kweli. Basi.
Basi umecheza. Uliniambia unaishi na nani vile?
Naishi peke yangu.
Basi ni fursa nzuri sana kwetu.
Kwani?
Basi tena upeke club kidogo, ukacheze muziki kidogo nini?
Napenda.
Kweli?
Hujui tu.
Basi hiyo limeisha.
Mwanangu mchongo umeisha.
Ah, kabisa.
Mambo yameisha babu. Mimi sinikwambia kazi niachie mimi hiyo. Mambo yameisha babu.
Ndio maana kukubaliki Kelvin.
Au sio?
Yaani wewe unaga kazi ndogo ndogo.
Yule mtoto kwanza alikuwa anakukubali kinoma mwanangu.
Yi?
Yaani sijui uko unafeli wapi.
Nikaoga na enjoy ndugu yangu. Yaani nikaoga mimi naye na enjoy kinoma yani.
Au sio?
Ndio maana kukubaliki. Anielekeze mazingira yalikuwa.
Mtoto alikuwa anakuelewa mwanangu, sijui uko unafeli wapi mzee.
Hii. Acha.
Mimi nafika ambao wanasikiliza bwana. Mimi nataka meeting na wewe kama vipi tutoke, twende tukaongee na mazungumzo na wewe. Ah bwana unajua nani na nini na wewe usijali, wewe tuende. Fika naye paka lounge pale. Mtoto kamwagizia kinywaji, kakaa nikamwambia bwana sikiza mimi na mwanangu. Sio? Bwana Brown bwana anakuelewa. Anakukubali kinoma.
No.
Alafu mwanangu ule mianaga mieyusho kabisa, yani sio mtu wa wanawake, sio mtu wa mambo mengi yani, alafu mzigo anao afu ajivungi.
Ah. Ah. Mimi nikasema Mungu natumia hata wiki, siku mbili tu mwanangu.
Mimi wiki ana uzuri gani mimi kutumia wiki hiyo?
Kwa unaanza kumkandia tena.
Sio namkandia mwanangu, mimi nakwambia yule sio kutumia wiki afu mtoto mwenyewe anakuelewa. Mimi nimetia neno moja tu.
Acha.
Sio tena nimetumia dakika 10 mwanangu.
Eh, mwanangu sasa nifundishe mwanangu hata kutongoza mwanangu.
Fala huyu. Wewe kutongoza yeye kwamba tunafundishwa. Jiamini mfuasi mtoto bwana, wewe mimi nakupenda.
Ah, koke huko.
Si umemaliza mchongo, sio maneno mengi pale, talala nyingi na mademu siku hizi hawataki mambo hizo.
Eh.
Ila baba nishatumia dusko langu kule.
Na iko babu Kivi unazingua bwana.
60 baba imekatika. Ah.
Kuhusu pesa mwanangu usiwaje. Unajua mimi kitu sikia, kikubwa mimi mbona nataka yule pale demu sio pesa.
Nisiwaze nini? Eh. Sawa, ila mimi nisiwaze vipi mwanangu, mzigo umetumika tayari.
Sikia sasa mwanangu, wewe mimi kuhusu mimi hela ndani ipo.
Au sio? Ah.
Eh, wewe umetumia shilingi ngapi bwana?
60 mwanangu. Acha masiala ujue.
Wewe kuhusu pesa mbele yangu wewe usiongee, mimi nataka unimuongelee yule mchumba bwana. Ah, kuhusu pesa mbele yangu nishakwambia usiongee, tuendelee.
Au kama mchumba ameshamaliza.
Ah.
Chumba ishamaliza.
Kwa unataka chako.
Ishi imebakia kwako wewe. Mimi nikukutanisha na mtoto, nimesema kuna bado kuna mchongo mmoja na umalizia. Unajua bado sija mtoto ni mtoto mimi nikimleta yani mambo yote hivi.
Eh. Wewe baridi. Sikia sasa mwanangu.
Au nikuachie hapa hapa?
Eh?
Au niachie hapa hapa?
Ah, ndugu yangu. Si utakuwa umeninyong'onyeza mwanangu kiakili mpaka kimwili.
Eh, tulia mimi nimalize mchongo. Wewe ni guest ni yangu hiyo, afu mtoto mzuri unajua. Atakuwa afanyiwe shopping, makeup na nini kumshawishi. Si unajua supu bila ndimu hainogi mwanangu.
Kabisa, sasa sikia. Kwa hiyo mchumba ninavyomkubali huyo. Mimi hapa sasa hivi naingia ndani. Umeona wewe una destiny na kuongezea 40 unakuwa na 100, unakuwa na 100.
100
Alafu mchumba pale kuhusu shopping nini ndakuagiza mwenyewe unaenda na shopping. Alafu mchumba na ugaya 100 hizo 300. Unakuwa sasa na 100 hizo 400 saa kwako 100, mchumba za kwake 100 hizo 300.
400. Ishi maisha, weka mzigo.
Umeona? Alafu unaingia naye supermarket unaingia mazingira, alafu siku unakutana naye mchumba anakuteka ng'aa.
Yaani wewe sasa hivi niachie mimi kila kitu. Wewe niachie mimi.
Wewe.
Mchongo si ndio umeanza?
Yeah.
Mchongo si nimeufungua na ufunga mwenyewe.
Yeah. Basi fresh.
Vipi baba, mbona umependeza hivi?
Amna, kuna mtu anaenda kuonana naye hapo one time, alafu nageuka mdogo.
Unarudi saa ngapi?
Amna, muda si mrefu kwa sababu kuna mambo fulani ya kibiashara naenda kuongea naye.
Si uniambie tu.
Amna bwana mdogo, kuna mtu naenda kuonana naye.
Kama ushapata mkwe mlete, si unajua tuko peke yetu tu.
Amna bwana, ni mambo ya kikazi naenda kuonana naye.
Kweli.
Kweli hivi mko wako kabisa yupo hapo nishinde kumleta kwako?
Nataka nishangae.
Ningeleta kwako mdogo.
Haya bwana, mimi ngoja nikutakie safari njema.
Sawa, alafu naenda nikirudi kuta msosi sasa.
Au usijali mwanangu.
Poa mdogo mimi.
Haya poa mama yako tena.
Unajua Skola mimi sikuelewi kabisa yani.
Kwa nini?
Sasa unafanya vitu gani?
Mbona lawama sana? Yaani wewe kila siku lawama, tuishi lawama. Kwa nini baby?
Skola, uko nje ya makubaliano. Tulivyokubaliana wakati tunaanza mahusiano haya sio hichi unachokifanya sasa.
Sasa mimi nimefanya nini?
Skola, mimi nakupenda.
Najua.
Lakini makubaliano yalivyokuwa sio kuweka public mahusiano yetu. Wewe unafahamu kabisa umri wako na umri wangu havifanani. Hivyo unavyofanya jamii itanichukuliaje hivyo unafikiri?
Baby, yeye unajua kabisa mimi nakupenda na siwezi kujificha hili. Mimi unadhani mimi nitafanya nini?
Skola, hebu angalia umri wako. Angalia umri wangu. Hivyo unategemea jamii itanichukuliaje mimi? Kweli jamani?
Bibi, unajua mapenzi sasa hivi unajua kabisa kwamba hayana umri. Yaani hapa kikubwa ni kupendana tu mimi na wewe. Tukisema tuanze kuangalia jamii, hiyo jamii achana nayo bwana. Mimi na wewe tunapendana.
Hapana Skola, hapana. Lazima uangalie na jamii iliyokuzunguka pia. Tunaishi kwa kuangalia jamii. Tuna mila na desturi, lazima ujue hilo. Mimi nilikukubalia kwa sababu uliniambia tutafanya siri. Lakini hao unaowafanya tofauti na makubaliano Skola. Of course nakupenda. Lakini sio kwa hiki unachokifanya Skola.
Sasa hebu niambie baby, unatakaje? Unataka mimi nifanye nini?
Tufanye kama tulivyokubaliana mwanzo. Tulisema haya mambo tutayafanya kwa siri. Na unajua fika kabisa mwanao mimi ni rafiki yangu kipenzi. Hivi unafikiri mtoto wako ananichukuliaje?
Mtoto nini baby? Hebu tuangalie maisha yetu yanayoenda.
No, yule ni rafiki yangu, lazima ujue hilo. Yule ni rafiki yangu. Tena sio wa leo wala wa jana. Na hata mimi na yeye kujuana kwa sababu yake yeye. Lazima ujue hilo. Jitahidi baby, tulinde heshima yetu basi eti. Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Basi kama tunapendana, hem tufanye secret.
Okay, basi poa, mimi acha tu nikuelewe kwa sababu wewe mwenyewe ndio unachokihitaji hicho. Na mimi sipendi iwe hivyo sababu mapenzi mimi nina wivu. Sasa mimi nikisema nifiche fiche nadhani watu mimi nikikuta umesimama na mwanamke mimi si nitaumia.
Sasa unaogopa nini? Mimi nishakwambia mimi wako peke yako.
Kweli.
Kabisa.
Akiamua.
Kweli?
Asante.
Nikwambie kitu. Unaona? Zimeisha baby bwana.
Yaani hilo yetu hata usijali. Sababu upo na mimi? Yaani kwangu ni jambo dogo sana.
Mama la mama huyo.
Yaani wewe usijali kabisa, ni kesho asubuhi na mapema tutaenda. Utaenda kununua unachotaka, utachagua unachokihitaji.
Duka lako lile. Mimi siendi. Yaani pale nikifika kila mtu anaona mikingasti. Kila mtu anaona ananiangalia tofauti kabisa, mimi pale siendi.
Utachagua wewe unakotaka tutaenda.
Hapo sawa.
Kweli?
Kweli?
Kwa umeridhika kabisa.
Kabisa na machimbo yangu hayo. Wewe mwenyewe ukienda utapagawa.
Unapenda kunipeleka peleka wewe?
Hamna baby, unajua ngoja nikwambie kitu. Wale watu wanakufahamu, wanafahamu background yako. Mimi nikifika pale lazima watanichukulia tofauti. Mbona hutaki kuwajua mashemeji zako wengine?
Basi sawa, nimeshakuelewa.
Au sio? Tutaenda kwa hiyo.
Kabisa, ni watu usijali, ni mapema tu. Tutaenda huko unakotaka wewe.
Mimi kwenye hiyo swala mimi nakukubali.
Eti?
Nakukubali.
Vipi kijana wangu, mbona umekuwa mnyonge kiasi hicho?
Hamna, mimi nipo sawa mama.
Hapana, haupo sawa. Mimi ndo ninayekujua na ndo tunakaa wote humu ndani.
Hivi mama, kwa mfano kuna mtu unampenda, unaenda kumwambia hisia zilizokuwa moyoni mwako. Baada ya kukubalia anakuonyesha dharau, anakutukana, anakuonyesha kiburi. Wewe utajisikiaje?
Pole sana kijana wangu. Ila hupaswi kuwa mnyonge kiasi hicho. Sawa. Sisi yani naweza nikakueleza kwa kifupi mimi nilivyokuwa na babako mdogo mwanzo wakati tunaanzana, ila sitaki kulizungumzia hilo. Ila kwa ufupi nakwambia tu mwanangu, usikate tamaa, sawa baba? Yaani sisi wanawake ndivyo tulivyo.
Nilizani mapenzi pesa, mapenzi ni kama pesa mimi nampa, kumbe mapenzi sio pesa mama. Mimi nikajua nikiwa na pesa mwanamke yote nampata. Kumbe kuna watu wanawake wengine hawapendi pesa, wanapenda mapenzi. Basi pesa nimeweka pembeni, namuonyesha mapenzi ya dhati, hataki kunielewa. Nifanye nini mama katika hii dunia? Au nimueleze kitu gani yule mwanamke ili aone kama mimi nampenda?
Pole sana kijana wangu. Ila mimi ninachokusihi tu kitu kimoja. Hupaswi kuwa mnyonge kiasi hicho. Haya ni mapenzi na yatabaki kuwa mapenzi. Wanaume nyinyi si mmepewa hili nyinyi la kuvumilia. Wewe usikate tamaa.
Kwa huyo binti. Mimi ningekuwa namjua mwanangu ningejitahidi kuwa karibu naye mimi, lakini mimi simjui. Na siku ile nilikuuliza pale unaenda kwa mkwe wangu ulinikatalia. Ila mimi ninachokushauri usikate tamaa mwanangu. Yaani ni hivyo.
Yaani mama, sijawahi kupenda kama ninavyompenda yule mwanamke.
Ni kweli nakuona.
Na nishamgharamia vitu kibao. Nishamaliza hela zangu nyingi sana. Hata sasa hivi nikienda kazini kitu ninachofanya kieleweki. Kutwa namwaza yeye. Alafu namwambia ukweli kutoka moyoni mwangu, hataki kuniamini. Kwa nini? Kwa nini mama? Au nifanye nini apate kunielewa? Na hata kama kuvumilia sio huko mama. Na hata kama kuvumilia sio huko. Kumbuka, moyo ndio unaopenda sio kitu kingine. Nampenda sana yule mwanamke.
Hebu tuachane hayo. Sawa babangu? Tuachane nayo kabisa hayo. Tuangalie yanokuja. We achana naye sawa?
Sawa.
Mimi ngoja niingie ndani.
Basi sawa.
Nitakuja sasa hivi, kuna kitu nafuata.
Niambie mama.
Kichwa kinaniuma bwana.
Sio malaria?
Mwaifa umesahau eh? Jana nimezifakamia hatari.
Nilikwambia kunywa taratibu mpenzi wangu.
Sasa mimi nilikuwa na mnazo, ningefanyaje?
Niko na mnazo. Naona hangover yake sasa inaanza kukusumbua sasa hivi.
Hamna bwana. Nimekumbuka. Unajua kuna kaka mmoja hivi, yupo mzungu si mzungu, mchina si mchina, mwarabu si mwarabu, haeleweki. Jamani kaka anisumbua yule baby.
We.
Acha tu. Mpaka sielewi.
Anasemaje?
Si mambo yenu haya haya, mimi nakupenda, sijui dada mweusi nimekubali, si kitu gani? Yaani hata simuelewi kabisa.
Na ukamjibu nini?
Anasumbua. Sasa nimjibu nini? Nimwambia mimi na mpenzi wangu nampenda. Simtaki. Oh, mimi na hela nitakutunza. Sasa mimi hela zake za nini?
Nikwambie kitu baby. Unajua ni mzuri. Unavutia. Una rangi nzuri. Una shape nzuri. Yaani sidhani kama kuna mwanaume anaweza sishtuke akikuona. So hivyo ni vitu vya kawaida tu. Mimi nashukuru Mungu unanipenda mimi.
Mimi nimekwambia hivi. Usije ukawa siku umenikuta naye ukaanza kuleta vurugu mechi. Ukasema mimi hapa labda niko naye. Mimi nimekwambia tu.
We usinitengeneze hapa.
Kweli mimi nakwambia wewe hapo uchelewi kuanzisha vurugu mechi.
Na naanzisha vurugu kweli, na vurugu yangu nafikiri kuna atakaye zima.
Hey, jamani, na maana wewe uniamini Kevin?
Oho, nakuamini lakini kwenye mambo yao bwana.
Hamna bwana, mimi nakupenda wewe.
Ni wanawake mnaaminika sasa nyie.
Hamna bwana, mimi nimekwambia tu.
Wanaambia baby, sijui mwanaume fulani ananitongoza, sijui kiniona naye karibu sisi vibaya, kumbe bwana wako.
Kwa hiyo niamini.
Sio nakuamini sana lakini mambo yao mimi sitaki.
Sana.
Unajua mwenye baba mawivu.
Na mimi nimekumbuka nimepata skendo zako. Ole wa si nitakwambia.
Skendo gani? Skendo gani jamani?
Nitakwambia nimepata tu skendo zako.
Aliyekwambia mwanaume mwanamke?
Ameniambia mwanamke. Ataka kutaka.
Wewe anamtaka.
Kwa kweli. Hata mimi naona.
Leo wapi mama?
Leo tena hapa na siwezi.
Nikwambie kitu. Dawa ya moto ni moto.
Tena.
Hey, bandika bandua.
Kama siendi bwana. Leo tuende movie. Nimemiss movie bwana. Mimi leo naenda movie bwana. Mimi nimemiss movie kweli yani.
Mambo ya uongo haya, mambo ya kupelekana kwenye mamovie bwana. Unajua mimi love story sifagilii kabisa yani.
Kwani hapa tunafanya nini?
Sasa hapa si live baby, yani haya ni mapenzi ya kweli, sio ya kwenye picha. Haya kwenye picha ya uongo.
Wewe nayo acha uongo. Tengeneza cha kwako basi tukione. Bana mimi nilale kidogo. Sawa.
Lala, lala.
Nibembeleze.
Lala baby. Oh, mtoto.
Unanitekenya hivyo?
Taratibu ndo naanza mambo yangu hivyo.
We, tulia.
Wewe umefanya nini? Umefanya nini? Mimi nilikwambia vitu gani mwanangu? Mambo ya kucholeshana ujue mwanangu.
Hapo tu. Yaani mwenyewe ndo naumiza kichwa ni hapo. Yaani hata sielewi.
Unaumiza kichwa nini mwanangu na wakati mchongo mimi kwa nishauseti mwanangu? Umeona umefanya vitu gani? Nimekwambia tulia. Mambo nimeanza kuyaseto mwenyewe. Tulia. Kama ukurasa ndo nimeufungua, tulia niufunge mwenyewe. Na nilikwambia jamani. Mtu huyu. Mwanangu wewe kwenye kila idara wewe ni mshamba mwanangu, sijui yani
Hamna mwanangu Kevi. Da mwenyewe ndo nabugi yani vitu kama hivi yani.
Yaani mwanangu Brown ni mshamba kinoma mwanangu. Unafanya vitu gani hivyo mwanangu? Vitu gani ulivyofanya hivyo mwanangu?
Yaani unajua nini mwanangu? Pale mchumba mimi namkubali kukaa naye mbali mimi siwezi, umeona?
Sasa ulikuwa wapi kumfuata mwenyewe mpaka unishirikishe mimi?
Mimi mchumba namkubali, yule kukaa naye mbali mimi siwezi, umeona?
Wewe ulinishirikisha mimi ili iweje?
Ili mambo yaende vizuri.
Mambo ya kudhalilishana haya. Mimi naenda kuanzaje tena kule? Nenda nikaanze upya. Issue nilikuwa nishaimaliza kabisa mwanangu. Unanirudisha nyuma tena, mambo gani haya? Ah, mimi naenda pale naanzaje? Hata nionaje?
Pia mwanangu. Mimi niliona kama nitamchelewesha yule mchumba afu namkubali.
Ah, masuala ya kucholeshana mwanangu haya. Wewe unafikiri utatuchukuliaje yule mwanangu? Ah, mambo ya kucholeshana.
Hapana mwanangu.
Mambo ya kucholeshana haya. Na mimi nishakataa toka mwanzo pale nilikuwa nakwambia hapa. Nilikuwa nakwambia kabisa tulia, acha mapepe. Mimi nakujua mapepe yako. Tulia. Umefanya vitu gani sasa?
Sasa sikia mwanangu, mimi nimekuita hapa ili tuongee vizuri ujue yule mtoto tena nitampataje bwana. Mimi mtoto namkubali yule.
Ungenishirikisha ningejua mimi nafanya vipi. Nimekwambia tulia. Mambo mimi nishamaliza.
Umeona basi tusilaumiane.
Tulia.
Yaani tujadili yani yule mchumba mimi nitampataje, tusilaumiane.
Kuna cha kufanya hapa? Ni kuanza upya ama cha kufanya kingine zaidi ya hicho?
Kwa plani inaanza moja.
Yaani hii inaanza moja. Na inapoanza moja unajua kuna gharama. Kama vitu vilivyoanza mwanzoni. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuona mieyusho. Kasha tuona mieyusho.
Fresh mimi kwa gharama yote mimi mchumba namtaka, uliacha tuanze upya mwanangu. Tunafanyaje sasa?
Mchongo ni kuanza upya. Ushaelewa?
Fresh mimi nimekubali.
Dusko lipo.
Hela ipo mwanangu. Mimi mchumba kivyo vyote mimi namtaka, hela ipo.
Niachie mimi.
Fanya hivyo mwanangu nimpate yule.